Malinyi oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru uko hapa katika jengo la udhibiti ubora kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, na tumekagua jengo mpaka hapa ilipofikia, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani utekelezaji umefanyika kulifikisha jengo hapa lilipofika. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unapotoa maagizo unakuwa unamaanisha. Asubuhi kabla ya kuanza mradi wowote, tunasisitizana kwamba tunahitaji kuzikuta nyaraka zote kwenye eneo la mradi, lakini pia tuwakute wahusika wa mradi ambao wanaweza kuelezea mradi vizuri. Tunakuwa tunamaanisha kwa sababu nyaraka ile ambayo haipo Mwenge wa Uhuru ndio unamulika na unaiulizia ile. Sasa hapa tumetumia muda mrefu kwa sababu nyaraka zimewekwa ofisini. Kulikuwa hakuna ugumu wowote wa kuzibeba zile nyaraka na kuja hapa katika mradi, lakini tumetumia muda mwingi kuhakikisha kwamba tunajumlisha na kuhakiki zile pesa ambazo zimetumika hapa. Lakini kingine, tuwe wazalendo katika kusimamia hii miradi na kuwa makini. Kama imetolewa pesa kwa ajili ya kusimamia mradi wa kimaendeleo, wale wasimamiaji tuwe makini na miradi, tuwe makini na nyaraka. Una faili, weka na tagi pale kwamba kila kitu mtu akija kuangalia anafunua tagi inakuwa ni rahisi. Sasa kwanza hizi nyaraka zilikuwa hazijaandaliwa kabisa, ziko ovyo ovyo, zimewekwa tu. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, na kwa sababu sisi wakimbiza mwenge ni wazalendo na tunapenda maendeleo ya Wanamalinyi, tumetumia muda mwingi kuhakikisha kwamba tunachambua kile kitu ambacho tumekihitaji kukiona na kukiona mezani hapa. Lakini hili nitoe Mwenge wa Uhuru natoa fundisho na onyo kwa wasimamiaji wa miradi yote ya kimaendeleo. Tuwe makini katika usimamiaji wa miradi. Hata kama mradi umegharimu 10,000, iandikie, andika ile nyaraka, weka vizuri, funga faili vizuri, ili mtu akija akiulizia nyaraka inakuwa ni rahisi kumwonyesha. Tusiwe wababaishaji. Unaweza kuwa umesimamia mradi vizuri, lakini tukija kwenye nyaraka, kwa sababu jengo hili limeshasimama limekamilika, ina maana tofali ipo tayari hapa chini, nondo zimeshaingia, kila kitu kimesimama hapo. Kwa hiyo mtu anayekuja kukagua jengo hili atajidhihirisha kwa kuangalia nyaraka mbalimbali ili kujua kwamba kweli tofali ngapi ndio ziliingia hapa, simenti ngapi ziliingia hapa. Kwa hiyo tunasisitizwa wale wasimamiaji wa miradi hii kuwa makini na kuwa serious na kusimamia miradi hii. Kigezo cha umbali hakikubaliki, kwa sababu Malinyi sio sehemu mbali peke yake, na ukisema mbali unasema mbali kutokea wapi? Na pesa imetumwa na serikali yetu inaendelea kutujali kuhakikisha kwamba tunatupatia huduma muhimu. Kwa hiyo na sisi tuwe wazalendo na tuwe makini katika kusimamia miradi hii. Lakini kwa sababu Mwenge wa Uhuru kazi yake ni kumulika, kuangaza na kufumbua maovu mbalimbali kama haya niliyosema hapa, ni matumaini kwamba wengine wote tutajifunza kutokea hapa. Na kwa sababu tumefanya jumla ya hesabu yote ya gharama iliyofikiwa mpaka sasa na kuangalia na jengo lenyewe lote kwa ujumla, thamani ya fedha inaendana na ujenzi. Basi kwa kigezo hiko Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani wewe mwenyewe umejionea uzembe unaofanywa na watendaji katika sehemu mbalimbali, na hii itakuwa fundisho sio katika mradi huu tu, na katika miradi mingine yote ya kuleta maendeleo. Tuwe makini katika kuhakikisha kwamba hata mtu akija kukuuliza unaonekana umefanya kazi yako vizuri na uko serious na kazi yako, lakini ukiwa mbabaishaji unaleta tena maswali mengine. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.
Na nikuhakikishie kazi tunaianza kesho asubuhi. Mara baada ya kuwa tumeondoka hapa kusindikiza mwenge, tunarudi tutafanya kazi usiku na mchana kuziondoa hizo kasoro. Lakini pia ni matumaini yangu watendaji walioko hapa watakuwa wamesikia kwamba maelekezo wanapopewa ni lazima wayafuate, lakini pia nyaraka muhimu ni lazima ziende kwenye mafaili ambayo yanahusika. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukushukuru sana, lakini pia kuwashukuru wananchi ambao wamefika hapa.